Yanga huwa wanatoa wapi hiki kiburi kwa wachezaji? Ameweza kuandika mchambuzi mmoja wa soka na mdau wa soka hapa Tanzania anajulikana kwa jina Cheo Lutengano TZ, ambaye anadai kwamba Yanga waliwahi kuachana na Yannick Bangala mara tu baada ya kutajwa kuwa mchezaji bora wa ligi ya MV, yani MVP. Juma Shabani naye akiwa bado katika kiwango bora aliondoka pamoja na Bangala bila tatizo lolote. Yanga pia waliwahi kumwacha Haruna Niyonzima bila hata kusita. Hawakuhangaika hata na jezi yake, wakaichoma moto kabisa. Baada ya kuzunguka akarudi mwenyewe na wao wakamtazama tu bila haraka. Akaja mchezaji mwingine Saido Ntibazonkiza, ambapo yeye akiwa kwenye kiwango bora kabisa alitoroka kambini. Nadhani ilikuwa mechi za kanda ya Ziwa na Ambundo ndiye aliyemponza. Wakati huo Saido alikuwa na mchango wa mabao 11 kati ya mabao 30 ya timu, huku mechi kama 11 zilikuwa bado zimebaki kabla ya ligi kumalizika. Kocha Gamondi naye aliachana na Yanga katikati ya mazingira ya ajabu ajabu. Antonio Nugaz Mr. Wape Salam naye aliondoka, lakini Yanga hawakuonyesha kujali. Khalid Aucho, kiungo aliyebeba Yanga kwa muda mrefu na kuiongoza kucheza vile anavyotaka, ishinde, icheze vibaya au ipoteze, naye aliondoka na bado Yanga hawakuonekana kushtushwa hata kidogo. Mimi nilidhani kwamba wanaondoka kwenda nje ya nje, kumbe kaachwa kwa sababu zao wenyewe, yaani hayupo tena kwenye mipango ya klabu kwa sasa. Haya sasa, Yanga hicho kiburi wanakitoa wapi kuwaacha wachezaji wote hao? Anauliza mdau huyu, ambapo anashindwa kuelewa ni wapi Yanga wanatoa hicho kiburi ambacho kinawafanya waweze kuacha nao wachezaji na bila hata kuwa na wasiwasi na wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi. Lakini Yanga imekuwa ni kawaida kwao kuweza kuachana na wachezaji bila hata kujali wala kufikiria kwamba ana msaada gani, kwa kuwa wengi wanakuwa anavyokuwa kuna kiwango kizuri, Yanga ndio muda ambao wanaamini kwamba wanaweza kuachana naye kutokana na vile ambavyo atavionyesha. Kwanza wachezaji wengi akishaonekana kwamba ana kiwango basi huanza kiburi, lakini wengine huhitaji malipo zaidi, hivyo huwa inakuwa ni ngumu kwa klabu ya Yanga kuweza kuhitaji mchezaji wa aina hiyo, hivyo wanahitaji kumpata mchezaji mwingine ambaye ataweza kusajiliwa na kulipwa kwa mshahara mdogo. Hivyo wengi kuamini kwamba huenda pengine hata Mzize kuna siku yatakuja kumkuta kama aliyokuta hao wachezaji akiwemo Haruna Niyonzima au Aucho pamoja na kocha Gamondi ambaye aliondoka katikati ya msimu wa ligi ikiwa inaendelea. Hivyo mdau akauliza kwamba ni wapi Yanga wanatoa hicho kiburi cha kuweza kuachana wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri zaidi, lakini wao wanaamua kuachana naye mazima, na sio wanaachana naye kwa sababu anaenda nje. Hapana, wanaachana kwa kuwa hawana mhitaji tena.